Mambo vipi mtazamaji wa Bonta Media, leo hii niko pande za Kibamba ambako tumekutana na Bibi Molen. Ni bibi ambaye anaumwa sana, anateseka na mguu, anahitaji kusaidiwa. Mwenyewe atajitambulisha. Sasa hizi bibi mkubwa.
Nzuri mwanangu, habari za leo?
Safi tu, shikamoo yako.
Marahaba mwanangu, nashukuru kwa kunitembelea. Kweli kwa jina mimi naitwa Beatrice Martin Shimende, ni mke mwenye mume mmoja na watoto watatu. Naishi hapa Kwembe maduka matatu Kibamba. Nimesumbuliwa sana mwanangu kwa hali ya mguu tangu mwaka 1996, 97 naumwa tu. Lakini 2008 ukaja ukagundulika huo ugonjwa kwamba ni elephantiasis. Ila matibabu kwa hapa kwetu yalishindikana. Kwa hiyo nikaenda kwenye vyombo vya habari ambayo ilikuwa ni ITV na ilisimamiwa na mtangazaji Samahela. Yeye aliweza kunitangaza kwenye vyombo vya habari na watu walijitoa kwa namna mbalimbali ili kusudi waweze kunisaidia. Na kweli watu walinichangia kiasi cha fulani cha pesa, lakini hakikufikia malengo ambayo yalikuwa yanatakiwa. Hivyo nikabidi niende kuomba serikalini, ambayo wakati huo ilikuwa Tanzania yetu inaongozwa na Mheshimiwa Kikwete. Kwa katibu akanisaidia wa Wizara ya Afya. Akanisaidia, akanipa kimemo, nikapeleka Muhimbili, Muhimbili wakanisafirisha. Kwa hiyo ile hela ilichangia kiasi fulani, nikaenda zangu Muhimbili nani India, nikatibiwa. Kwa kweli ugonjwa India waliumudu, wakapruni ule mguu wote, wakachukua ngozi nyingine mpya wakaotesha, ina maana walifanya plastic surgery. Miezi miwili nikarudi hapa nikiwa niko vizuri tu, sina tatizo tena. Ilikuwa ni kiasi cha kwamba waliniambia nenda kapumzike miezi 6 alafu rudi tena, kwa sababu operation ilikuwa ni kubwa sana, ili kusudi tuweze kuendelea na matibabu.
Kwa hiyo kwa hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili madaktari ulikuwa wanasema yaani huo mguu umefanyaje?
Mguu mara ya kwanza kabisa nilivyoenda hawakujua ni tatizo gani. Kwa hiyo siku zote hizo kuanzia 96 mpaka 2008 wakaja wakasema kwamba inawezekana ni elephantiasis, kwamba mdudu sio labda mbu ameng'ata mnyama kule nani Mikumi kwenye mbuga za wanyama, akaja akaning'ata mimi, kwa hiyo ikaleta maambukizi.
Hapo hapo. Sasa wewe ushawahi kutembelea huko Mikumi huko au huyo mbwa ametokaje kutoka Mikumi kuja hadi huko? Na mbwa inasemekana anaweza kuishi siku 7 tu.
Yaani mimi mwenyewe pia nimechanganyikiwa na hilo jibu, sikuweza kupata mahesabu. Yaani sijawahi kwenda Mikumi wala mbuga ya wanyama aina yoyote tangu nimezaliwa, sijawahi. Kwa hiyo niliposikia hilo jibu nikajua tu yani hapa tena basi. Lakini Mungu alinisaidia, sikukata tamaa, nikaendelea kutafuta watu ushauri, ndio nikampata dada mmoja hivi akaniambia India inawezekana. Akanipa nani contact za kuweza kuwasiliana na Dr. wa Apollo ambaye yeye yuko kwenye mambo ya nani ya mauvimbe, ndio nikampigia. Tulivyompigia, tulivyompata, tukamtumia picha, akasema huu ugonjwa inawezekana. Muda gani? Akasema muda miezi 2. Gharama gani? Akatutajia gharama. Kwa hiyo nikarudi huku tena kukaa na ndugu, ndugu wakawa hawana uwezo. Tukaendelea tena kwenda kwenye vyombo vya habari, ndio ikabidi sasa Samaela akanitangaza, nikapata kiasi fulani cha pesa. Nilipopata kiasi cha pesa, muda unaendelea kuendelea, watu wanaendelea kuchangisha, lakini ikafikia mahali wakawa kama kuna mkwamo fulani hivi. Unajua tena hali ya maisha. Ile hela haikuweza kutumia kwa sababu ilikuwa ni hela nyingi. Basi nilivyoona kwamba hali iko vile na hali ya mguu inaendelea kuwa mbaya sana zaidi, ikabidi niende kwa katibu mkuu Wizara ya Afya, akanisaidia. Aliponisaidia akaniandikia kimemo, nikapeka Muhimbili, madokta wakanipeleka, nikaenda kufanyiwa nani? Kufanyiwa hiyo plastic surgery kwa awamu ya pili. Nilivyofanyiwa mara ya pili, ikawa sasa bado kusema sasa wakablock, yani kwamba huo ugonjwa usiendelee. Kwa hiyo wakanifanyia check up ili ule ugonjwa usiendelee. Na kweli niliporudi sikuwa tena kwa awamu ya pili, sikuwa tena na tatizo jingine, yani zaidi ya kwamba nasubiri nirudi ili kwa awamu ya tatu ili kusudi waende wakadhibiti ule ugonjwa usije ukaendelea kwa sehemu fulani ambayo ya matibabu wao madaktari kule India walikuwa wanajua ni sehemu gani ambayo ilitakiwa wamalizie.
Kwa mfano ulivyorudi hapa nyumbani ulikuwa unafanya kazi zote kama mama?
Wakati nimerudi kwa kweli kwa kiasi namshukuru Mungu. Hata Watanzania niliwajulisha kwa sababu ITV walikuja wakanichukua, wakafanya interview, wakanionyesha jinsi ambavyo nilikuwa niko vizuri, naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo za hapa nyumbani, biashara ndogo ndogo nilikuwa nafanya za hapa na pale, nikiuza mandazi yangu na nini. Kwa hiyo nikawa na uwezo wa kutembea, hata hospitali nikienda kliniki napanda mabasi na kwenda.
Lakini baada ya kufikia ule wakati ambao nilitakiwa niende, sikwenda, na muda mwingine ukaendelea na kuendelea kwa sababu ambayo niliambiwa kule kliniki kwamba Rais Magufuli ambaye sasa hivi tunasema ni hayati, walisema kwamba alifunga kwamba watu wasiende kutibiwa nje. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutoa barua yoyote ya kukuthibitishia wewe uende nje. Nikamwambia mimi sitahitaji pesa, nitaenda kujitangaza ili kusudi nipate pesa. Wakasema sisi hatuwezi kuandika barua, tutakuwa ni nje ya sheria. Kwa hiyo kitendo kile cha kutokupewa barua ikanibidi nirudi tena kufanya mawasiliano na dokta wa India. Nilivyowauliza nikamwambia, jamani, hali iliyofikia ya mguu iko hivi. Sasa je, naweza kurudi tena kwa matibabu na ni gharama gani? Wakasema hatuwezi kukuambia gharama mpaka utuletee ripoti kutoka kliniki ambayo ni ya huko kwenu unakoenda kliniki. Wakishakupa, mimi ni Muhimbili. Wakishakupa hiyo ripoti ya kwamba wamefikia wapi, ndipo na sisi tutatoa ripoti ya kwamba huo mguu unatakiwa utibiweje kwa gharama za kiasi gani na kwa muda gani. Basi nikarudi tena kliniki. Kliniki wakasema sisi hatuwezi kuandika. Kwa hiyo basi wao nilivyoendelea kukaa wakasema wacha sisi tukufanyie. Nikalazwa Muhimbili miezi minne kwa gharama ambazo nilikuwa inabidi nilipie kitanda, nilipie vipimo, nilipie madawa. Wakati huo sina bima. Sina bima. Kwa hiyo nilikuwa kwa kutegemea ndugu, wakija pale wanalipa vipimo nini hivyo. Baada ya hapo wakanifanyia operation. Lakini ile operation yale manyama ambayo yalikuwa yanarudia tena kutoka, waliondoa kinyama kimoja tu na kikachukua muda mrefu kupona, na kikapelekea sasa kupata vile vinyama vingine vikawa vinaendelea kutoka. Kipotoka hicho kinyama, wakati huo bado inaendelea kwenda kliniki. Kidonda kinakuwa na wenyewe wanakiona, kwa hiyo wananisafisha, wanipa dawa na vidonge vya kuua bakteria, narudi. Lakini kadri ninavyoenda hospitali kwenye kliniki na ninavyoendelea kuishi, kidonda kinakuwa kikubwa mpaka imefikia hatua sasa siwezi tena kutembea. Siwezi.
Kwa hiyo mama, hapo ulivyorudi India ulijaribu kwenda tena kwenda kuomba msaada katika ngazi za Ikulu, labda ukaonana na rais au utendaji wake wa karibu?
Nimejitahidi lakini sikuweza kufanikiwa kwa sababu nilitumia media, baadhi ya media kama mbili tatu hivi, nikijua kwamba labda watapata taarifa, ikiwemo na WhatsApp, Wasafi. Alikuja binti mmoja akanifanyia interview, nikahisi kwamba wakubwa watapata hizo taarifa, na nikawaomba mpaka nikataja na majina, Rais Magufuli, naomba unisaidie, lakini haikuwezekana mpaka leo ameitwa hayati. Na kina Makonda niliwataja mle, baadhi ya watu viongozi wengi wengi nilijaribu kutaja, lakini kutoka tena kwenda nilikuwa nashindwa. Utakuta wakati mwingine hata hela ya kula sina, naendaje kutoka hapa labda kwenda Ikulu, si kwenda wapi kuhangaika, kote huko kunahitaji pesa. Sasa wakati huo ndugu wanachokuwa wanakiangalia ni kwamba niishi katika mazingira ambayo ni ya usafi na salama na nipate chakula na mahitaji ambayo yani madogo madogo ya kawaida. Hawakuwa na uwezo wa kunifanyia mambo makubwa kwa sababu na wao pia hawana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nimeishi hivyo na hali inazidi kuwa mbaya na kidonda mpaka sasa hivi ni kikubwa. Yaani sasa hivi imefikia tena nimerudi nyuma, afadhali hata ya mwanzo, kwa maana hicho kidonda siwezi kukanyaga.
Pole sana mamangu, Mungu atakusaidia.
Asante sana mwanangu.
Na hisi mtazamaji wa Bonta Media unayeangalia na kokote uliko, naomba msaidie mama huyu ambaye anateseka takriban miaka 24 sasa hivi. Anauguliwa na kidonda, mguu wake bado unamsumbua. Amepita kwa madaktari wengi sana, amepita Muhimbili, ameenda hadi India. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni msaada wako tu. Neno moja kwa watu ambao wanaweza kukupa msaada na wanayekutazama hapo.
Mimi kwa sasa kwa kweli, yani shida kubwa ambayo na imani kwamba kama Mungu atanisaidia kuwezekana kwenda India, viongozi wa serikali, viongozi wa makampuni mbalimbali, kama itawezekana kunisaidia kunirudisha tena India kwa matibabu, nitashukuru, maana nina imani kabisa, kwa sababu ugonjwa ulikuwa mkubwa sana na waliumudu, nina imani wataweza. Na pia wakati huu, wakati nasubiri, bado mimi ni muhitaji, naomba ndugu zangu mnisaidie. Ndugu wamenisaidia kwa kiasi kikubwa, wamechoka. Mume wangu sasa hivi ameacha kazi kwa ajili ya kunisaidia mimi, siwezi kufua, siwezi kupika, siwezi kufanya chochote. Yaani ni mtu wa kulala, sana sana nimetoka labda nimeshika mkono nimekaa sitting room. Siwezi kufanya biashara, siwezi kufanya chochote. Na sina mtoto hata mmoja ambaye ana ajira, hakuna. Wanahangaika tu na vibarua, tukipata kihela chakula, ndugu nao siku wakinisaidia. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naomba tu jamani, mnisaidie. Sina cha zaidi.
Pole sana mama, watu wanahisi watakusaidia. Namba yake itapita hapo chini kama mtu atahitaji kumsaidia, kutoa msaada wowote, ushauri, nasaha, ili mama tuweze kumfariji.